Maneno yote, mtafaruku wote jana ulianzia baada ya bibie Fahima.
Mm.
Kwanza sio Fahima,
Mm.
Ni nani?
nikisema Fahima nakuwa ninakosea.
Unamkosea.
Mm.
Mm.
Kuna teaser kivideo kimoja kilikuwa kinapita cha filamu moja huko,
Huko huko huko, ehe.
Mm.
kilikuwa kinapita, lakini ndani ya teaser hiyo ameonekana msanii Rayvanny
Mm.
Mm.
akiwa na Paula maeneo mapya kabisa, ina mwezi wa tatu yamefanyika,
Yaani hao mambo ni mapya. Mm. Mm, mm.
Mhm.
wakiwa Bagamoyo, maeneo ya Bagamoyo kwa ajili ya walikuwa wanashuti kitu chao.
Mm. Hapo. Mm, mm.
Mm.
Ndio.
Sasa wakati wanashuti walienda huko kama siku mbili nyuma,
Mm. Hapo tayari mwezi wa tatu tayari Faima na Rayvanny wamesharudiana. Na nani Rayvanny na Paula washaachana.
washarudiana, ndo zile washachana, na ndo ilikuwa kama wiki moja Rayvanny aliachia wimbo wake akiwa na Fahima, wiki moja.
Ehe, na Faima yuko na nani? Mm. Na Faima eh.
Kwa baada ya wiki ya pili yake inayofuata ndo program za kushuti Paula na mama yake zilianzia hapo.
Mm.
Kwa hiyo walikuwepo huko mafichoni, walikuwa wanafanya vitu vyao walivyokuwa wanafanya.
Ah.
Mm.
Sasa wakati wapo huko, Rayvanny alimpigia simu mhusika mmoja wa watu wale, alisikia wapo kule, waliweka kambi.
Mm. Mm.
Mm.
Alimpigia simu muhusika, kumpigia simu muhusika kwamba alikuwa anataka kwenda, umeelewa vizuri, kwenda kufanya nini? Kwenda kumuona, ni kumswabahi, umeelewa vizuri, lakini alikuwa hana access ya kumfikia Paula kwa sababu
Mm.
Alafu toa mambo ya ujomba na wa
Paula walikuwa washatembeza block.
Mm.
anko.
Ndio naelezea hapa
Eh.
Yaani ukiwa unaelezea na sisi tupe
kiuna
Yaani uelezea
nafasi.
nawapa nafasi, mdadavue.
Ehe. Tupe.
Alimpigia simu muhusika, sitaki nimtaje jina, umeelewa vizuri, muhusika
Mm. Rayvanny kampigia simu huyo mhusika ambaye yuko na huko.
Mhusika.
Ehe.
muhusika na ambaye yeye pia dada yake, umeelewa vizuri.
Mhm.
Kwa hiyo yule alimwambia njoo, kwa sababu kile kitu ili kiwe kama umeona katika mambo kama reality show akina Zari,
Mm.
Mm.
ukijisogeza basi nawe unakuwa miongoni mwa watu wale, umeelewa vizuri, ili kitu
Mm, mm.
Mhm.
kinoge. Kwa hiyo yule alichukulia kama ile ni content nzuri, njoo karibu bwana. Yule alitoka na gang yake, alipotoka watu wengi na mashemeji na nini, watu huu mpaka Bagamoyo.
Wakati huo karudia na Faima.
Yupo naye wimbo unaendelea huku kuvuma.
Mm.
Bibi anaposti nyimbo,
Mbona inasemekana kwamba bibie ndo amempigia Rayvanny?
Mm.
hajampigia. Mimi ninachokwambia ndo nakwambia, hajampigia kwa
Ah, sasa ni
Twende
sababu bibie Paula
taratibu tu
taratibu tu tuelewane, maana ndio maana tumesema tu mabouncer wawe karibu.
wawe karibu.
wawe karibu,
Inasemekana kwamba Faima na Paula na mama yake ndio walimpigia Rayvanny.
Nani Paula ndo amempigia.
hawakumpigia kwa sababu Paula alikuwa ameshamblock kila sehemu na Rayvanny alimblock Paula kila sehemu. Kwa hiyo halikuwa access ya kushuti kumpata Rayvanny ilikuwa hana. Muhusika wa ile kitu ambacho kwa anakifanya ndio alikuwa na access ya kumpata Rayvanny.
Tuendelee eh?
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo yule bwana alikuja na gang yake mpaka pale Bagamoyo.
Mm.
Kufika pale yule bibi alimuona huyo hapa, na unajua
Mm.
moyo mkubwa, kifua kidogo.
Mm. Mm.
Bwana yule alipofika pale wakaitana chemba, kama uliona kwenye ile clip vizuri, walikuwa wenyewe Chemba Square
Mhm.
Shiba Square.
pembeni yani.
Mm. Mimi nimeona wapo kwa mbali mbali. Si amevaa na dude la kijani.
Lile koti ni la Rayvanny.
Mm.
Lile koti.
Eh.
Alikuwa kama anampiga piga makofi hivi, kama anamkanyakanya, sijui anamfanya nini Paula.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Pale ndio ilikuwa kwenye tamati ya mazungumzo yao. Waliongea nini? Mimi nakifahamu.
Mjomba huyo. Mm.
Nakifahamu vizuri tu. Wakati huku
Jamani tumetoweka hewani.
ghafla hii.
Mm.
Hasa mambo gani jamani na nyie nanyi kututoesha namna hiyo mambo kwa nini lakini?
Mbona ghafla?
Mbona ghafla jamani eh? Kweli hatuko hewani?
Hatuna sauti.
Ah, jamani.
Ah, hapana Dida.
Hebu pigia uongozi.
Kweli si watu wanalalamika huku.
Mm. Lakini
Kwa nini tumetoweka ghafla?
Yubenga tupo
Yubenga ndo.
YouTube.
Yubenga tupo.
Mm.
Lakini radio ni watu kwenye hawasikii huko.
Wanasema haipo hewani.
Wapigiwe simu wahusika.
Jamani, tumerudi eh?
Mm. Tupo vizuri tumerudi
Iko tayari, iko poa,
Tumerudi. Haya, tumerudi
eh.
iko poa.
jamani. Haya.
Shukrani zake fundi mitambo Amani Madebe.
Amani Madebe.
Mm.
Jamani imerudi haijarudi? Maana hii story ni nzito ya kumtandika mtu makofi.
Eh. Kwa hiyo Rayvanny ndo kana mtandika makofi Paula.
Alikuwa yani makofi ya mahaba, kwamba kwa nini umeniblock?
Makofi ya kimaaba yale. Mm.
Kwa nini unafanya hivi?
Tunaambiwa tumetoweka hewani kweli Madebe, sisi tuko YouTube lakini huko mtaani watu wanasema redio imekata.
Madebe anasema bado tunarudi. Madebe si anaangalia YouTube.
Daise.
Ehe, tuendelee.
Haya.
Akawa Anampiga
Basi kama nawaona wambea mtaani.
Wanapopata shida. Akawa anampiga makofi yale, ukiangalia hata ile kwenye ile clip kwamba kwa nini umeniblock, kwa nini umeenda kwa Mario, kwa nini, yani ile hali ya utani, lakini bwana yule alikuwa kidogo
Ndio maneno alikuwa anayasema hayo Juma.
Si nilikuwepo location leader.
Juma. Hapana bwana.
Jamani Juma, jamani.
Nilikuwepo location na mtani.
Hapana.
Subirini, sitaki kuongea maneno mengi.
Unasema Rayvanny alikuwa
anampiga mabao, lakini mabao ya mahaba. Mabao ya mahaba kwamba kwa nini umeniblock? Kwa nini umeenda kwa Mario? Kwa nini? Kwa nini unafanya hivyo? Lakini katika hali ya utani, unajua Rayvanny ni comedian.
Tunaambiwa tuweke matangazo kwanza mpaka redio irudi.